Na Jackson Ole Sapit amekabidhiwa rasmi mamlaka ya kuongoza kanisa la Anglikana na sasa anakuwa askofu mkuu wa sita wa kanisa hilo. Ole Sapit alichaguliwa mwezi Mei na anachukua nafasi ya Eliud Wabukala ambaye amehudumu kama askofu mkuu kwa miaka 7. Sherehe hiyo ilifanyika katika kanisa la All Saints hapa jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria sherehe hiyo. Hadi kuchaguliwa kwake kama askofu mkuu, Ole Sapit alikuwa askofu wa dayosisi ya Kericho. Aliibuka mshindi miongoni mwa wengine sita walioonyesha nia ya kuliongoza kanisa hilo.
Of the gospel has to be clearly and urgently and effectively communicated far and wide. Advances in technology, information technology, must be harnessed by
Nation, our country, is looking forward to men and women like yourself. Now that you have joined the ranks of national leaders, that you in your position, like many other Christian leaders or religious leaders, will be our moral compass.
Mine is to say, Archbishop, count and rely on our support. We will be there to work together with you, and we wish you God's blessings and every success as you discharge your new duties.